Udugu wangu. Nitakuwa wapi mie jamani Tundu? Zaidi kwenye hili jumba la kifalme la Mzee Zuberi. Unajua siwezi kukosa umbea. Na umbea ninao umekaa hapa kifuani kwa. Atakuwa nani zaidi ya huyo kipenzi cha Mzee Zuberi? Huyo binti yake ya pekee, malkia wa hili kasri. Nakwambia udogo wangu nenda kusafisha kwenye iko chumba, mbona nilijuta? Chumba kina makaratasi, kina makorokoro, nakwambia mpaka namuonea huruma huyu msichana, ipo siku atakuja kuwa chizi. Shetani amlambe uso udogo wangu. Na Mungu alijua nione mimi Tundu ndo ningekuwa huyo msichana. Mungu alijua nyie. Yeye nakwambiaje? Ningekuwa naamka asubuhi, naenda kufanya shopping, nikirudi hapa nyumbani nawaita wafanyakazi wote, naambia leo mna kufanya kazi, kazi yenu kunisugua mgongo tu, maana mikono yangu haifiki dada, mikono yangu haifiki. Atoke aende wapi wakati yeye akitoka ameenda kwenye hilo nini nini la Kiingereza hili la kufanya dubwi? Ehe, swimming pool. Na haogelei ile kuzama dubwi kama wenzake. Yeye dubwi hataki. Anafanya fanya hivi. Tin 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 tin. Miguu bwana, chezesha hivi miguu. Fanya kama unaona hilo swimming pool angekuwa amenijenga baba yangu Baba Tundu. Udugu. Ai. Kweli nakwambia. Kweli ndanganye? Kweli. Siwezi kukosa umbea mwingine, nitakosaje? Hebu niangalie kwanza Tundu nakosaje? Si jana ile jana, sijui jana sijui ile. Yule mwanae nani yule Idris na Samir. Eti wamegombana kidogo, wameenda kuzungumzana kwenye naniliu. Kwenye hilo swimming pool wewe usemea wewe.
Umemaliza? Hmm? Hivi wewe unashindwa kufanya kazi zako ukamaliza, alafu ndo uongee na hiyo simu yako? Unashindwa?
Naweza mama.
Nakuuliza, unashindwa?
Naweza mama, naweza.
Maana umekaa tu unacheka kwa. Utafikiri panya kaona dagaa. Nini maana yake? Eh?
Hamna mama, samehe.
Haya, endelea. Nasikia?
Wewe na unaendelea kujiongelesha kitu gani? Elewa kodi, elewa kodi, utaniambia mimi kazi yangu, elewa kodi. Ukiona nimekaa kimya jiongeze.
Unapepeta umbea tu. Umejisahau kama upo kazini. Eh? Hey. Haya. Endelea kupeleka umbea wako. Si unajikuta huko mjini sasa hivi? Unajifanya mjanja, si ndio? Endelea, peleka umbea wako.
Kweli, kweli, bye. Huyu mwanamke kama kamkana mimi.
Zegega, mimi nilikwambia usimkubalie Malaika kuingia ndani ya ofisi yangu. Nikakwambia kile kitasa pia ukibadilishe, mbona ukufanya hivyo?
Mzee, mbona nilifuata maagizo yote ambayo ulinigia na kile kitasa ni kipya?
Sio kweli.
Ni kweli mzee wangu, siwezi kukongopea.
Sasa Malaika alipata nafasi ya kuingia hapa ndani.
Hilo hata mimi linanichanganya mzee wangu, kwa sababu kama funguo ya hii ofisi ninayo mimi peke yangu.
Kwa hivyo Zegega, wewe pia waniendia mimi kinyume, sio?
Hapana. Mbona toka siku ambayo wewe uliondoka na Malaika mimi sijakutana naye tena, na wewe ndo uliongozana naye.
Hapa kuna machezo mabaya sana yanaendelea na sijui ni nani huyu anayenitafuta. Faili zangu muhimu muhimu Zegega hazionekani, na mimi nina hakika ni Malaika tu aliokuja.
Mzee. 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 Mzee.
Amina.
Wewe. Simama hapo hapo. Kilichokuleta humu ndani ni kitu gani? Kimekuleta kitu gani humu ndani wewe?
Huyu mwanamke ni nani? Imekuwaje mpaka umeingia hapa ndani bila kuulizwa?
Zuberi, huyu mwanamke unamfahamu?
Niliambiwa ofisini Zuberi, nikaambiwa kwamba umelazwa na nikaelekezwa, nikaona si vibaya nikaja kukuona.
Asante sana Amina, nashukuru kwa upendo wako.
Kwani huyu binti ni nani? Mpaka unamshukuru kuliko hata familia yako ni nani?
Zuberi, tuambie ukweli, huyu ni nani?
Huyu si ni msichana tu pale ofisini kwangu, ana heshima zake, si msichana tu lika la Malaika jamani.
Oya, si umeshamuona? Toka. Tembea bwana wewe.
Baba unaendeleaje?
Mimi niko sawa.
Vizuri. Sasa mama zangu, kama nilivyopatia maelekezo kuhusu hizi dawa. Naomba myafuate ili mzee wangu hapa akaendelee kuwa vizuri na arudiane na afya yake kama mwanzo.
Sawa.
Sijajua hizi dawa nimpatie nani.
Nipatie tu mimi nitamwangalia.
Sasa kuna process mimi namalizia mara moja. Nikishamaliza nitaondoka. Na mzee wangu nakuomba sana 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 usisahau, baada ya wiki moja utatakiwa kuja kurudi hapa ili uonane na daktari wako.
Bila shaka Naswangu.
Haya.
Asante, utakumbuka ama ndio utakuwa busy muda wote na kazi?
Nani atakukumbusha?
Amina, asiwe kwa nini unakuwa hivyo? Yaani shida ni nini hasa mpaka unakuwa hivyo? Unajua toka Zuberi Group imeanzishwa, wewe ndo mfanyakazi pekee niliyekupa favor nyingi kuliko wote humu ndani, wote.
Wewe ndo mfanyakazi pekee ambaye unafanya kazi ambapo haifiki jioni sana unakuwa umeshaondoka nyumbani. Au wenzako wote wanabakige mpaka kazi ziishe. Lakini wewe ndio mfanyakazi wa kwanza toka Zuberi Group kuanzishwa kuto kufanya kazi weekend. Kuna kingine ambacho nakitaka mama?
Sihitaji chochote.
Amina, hebu changamka. Yaani amka, changamka, kuwa mwanamke wa kisasa. Mambo ambayo unayafanya sasa hivi, utofauti wako na mwanamke wa miaka 70 ni mdogo sana. Unajua wenzako wakipata hizi fursa wanazitumia vizuri, wanabadilisha maisha yao, yani wanakuwa watu wengine, wanasaidia familia zao. Sasa wewe mwenzangu una tatizo gani? Kuna nini kwani?
Tatizo ni wewe.
Mimi? Sio kweli bwana Amina bwana. Kwamba mimi nimeshakupa masharti magumu hapa kazini toka umeanza.
Sana tu. Sana tu. Yaani sina raha na kazi kwa sababu yako wewe. Sina hata raha na mpenzi wangu kwa sababu yako wewe pia, Samia.